Kisha ikawa, kuna koma hapo, si unaona hapo imekwama hapo. Kisha ikawa. Amen. Kisha ukabarikiwa. Amen. Kisha ikawa koma. Adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari, koma. Unaiona hiyo kitu? Amen. Na ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao. Hiyo ni nini ingine? Tunasoma sisi wote. Hiyo ni nini ingine iko hapo? Hii mnasema koma, na pale kuna full stop tunasema ndio tuende pamoja. Ndipo sisi sote tukarudi ukutani pamoja, kila mtu kwa kazi yake. Amen. Turudie tena. Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari, yes, na ya kuwa Mungu amebatilisha shauri lao, yes, ndipo sisi zote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi, full stop. Amen. Hilo ni neno la Mungu. Na hili neno Nehemia aliona ya kwamba alipewa nafasi. Ukuta wa Yerusalemu ulikuwa umeanguka, kuta zilikuwa zimeharibika, kulikuwa na geti zilikuwa zimebomoka, zimechomeka. Sasa akaomba nafasi akatengeneze katika ukuta. Amen. Na sio hata milango, anatengeneza ukuta na milango. Amen. Na wakati ukuta umetengenezwa na milango, kwa hivyo zote tutakuwa tunatumia nini? Mlango kuingia. Amen. Tuendelee. 16 inasema aje? Ikawa tokea wakati huo nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakaishika mikuki. Amen. Na ngao. Haleluya. Na pinde na dali, na viongozi walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. Amen. Haleluya. Twende 17. Watu wale walioujenga ukuta, wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe. Walijitweka mizigo wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono moja. Kwa hivyo walikuwa wanafanya kazi kwa mkono moja, na mkono ingine inashika mkuki. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono moja, na mkono wake wa pili alishika silaha yake. Full stop na koma. Bado inaendelea. Twende 19. 19 inasema, na nikawaambia wakuu wa ofisa na watu wengine, kazi hii ni nyingi. Hamsemi koma. Kazi hii ni nyingi tena kubwa, nasi tumetawanyika juu ya ukuta, kila mtu akiwa mbali na mwenzake. Amen. Hallelujah. Mnanifurahisha, jipigieni makofi. Amen. Ninyi mnapendeza. Mungu amani awabariki. Ni kwa sababu tunahubiri pamoja na nyinyi. Amen. Wakati Nehemia alikuwa anajenga ukuta, kuna watu maadui, mpaka maadui walijua kazi imeanza. Mpaka setani anajua kazi imeanza. Amen. Anajua kwamba kazi imeanza, na kazi hii niko na mwenyewe, na mwenye kazi anatuambia shika silaha hivi. Na ile kitu ya mafundi, yani fundi hivi hii itapiga makelele. Fundi ako na silaha na amejihami na anajenga ukuta. Kwa hivyo hachanganyikiwi, amejaza nguvu za Mungu, the Spirit of God amemjazia nguvu, amemjazia neema, na that's why anashika silaha na ingine anajenga. Hallelujah. Look at that picture ya kwamba si eti yote mikono ameweka huku akishughulika, kuna ile amejihami. Adui wakikuja kunizuilia kufanya kazi ya Mungu anapata ya kwamba niko na nguvu za kuendelea. Haleluya.